Naam, taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba moto mkubwa umezuka katika maghala ya silaha ya Urusi. Mashambulizi ya vikosi vya Ukraine yamepata kufika katika ghala la silaha la Urusi. Hivyo ghala la silaha la Urusi limepata kushambuliwa kwa makombora ya Kiukraine ambayo yamepata kushambulia maghala hayo ya silaha na moto mkubwa umezuka kama unapata kuona hapa. Basi ni moja kati ya target ambayo wa Ukraine wamepata kumuotea Mrusi, na hivi sasa maghala hayo yameanza kuripuka na kuteketeza silaha zote ambazo zipo katika ghala au maghala hayo ya silaha ambayo yako huko Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye video zetu ambazo tunaendelea kuwekea hapa, na kisha utapata kubonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea update mbalimbali, hususan taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea dhidi ya mashambulizi ambayo yanafanywa nchini Ukraine. Basi moto huu ambao unawaka hapa ni moja kati ya mashambulizi ambayo yamefanywa na vikosi vya Ukraine na kuitia hasara Urusi. Basi wampata kufanikiwa kuteketeza moja kati ya maghala ya silaha za Urusi ambazo zinaendelea kusapoti vita pale nchini Ukraine. Bado mfumo wa kigaidi wa uko Ukraine unaendelea kufanikisha baadhi ya uharibifu ambao unaendelea kufanyika katika eneo la Urusi. Hivi sasa vita imefikia hatua mbaya sana, yani ni kwamba hivi sasa Ukraine imeanza kupanga mipango mpaka ndani ya Urusi. Basi kama unapata kuona hapa, huu mlipuko umepata kutokea Urusi, na vikosi vya Ukraine pia havijaishia hapo kufanya ugaidi katika taifa la Urusi. Basi kama tulivyopata kuona shambulizi la daraja la Crimea, basi na shambulizi jingine ambalo limetoka kuripoti hivi punde, shambulizi ambalo limefanyika baada ya kombora lililotegwa katika gari kuripuka na kusababisha kifo cha mtu mmoja, lakini pia na majeruhi ambao walipata kujeruhiwa kutokana na kwamba mlipuko huo katika gari ulikuwa, yani hilo gari lilikuwa na makombora mazito sana ambao walivyolipuka, basi mlipuko ulipata kulipua na magari mengine pembeni, lakini pia na ghorofa ambayo ilikuwepo hapo ambayo ni ndefu, lakini ilipata kushambuliwa kutokana na mlipuko ambao ulitoka kwenye gari hilo. Basi madhara makubwa yalipata kutokea huko Urusi. Hivi sasa mbinu za Kiukraine basi baada ya kushindwa vita, basi wameendelea kufanya ugaidi ndani ya taifa la Urusi.
Naam, basi mimi naendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Lakini taarifa yoyote ambayo naendelea kuipata basi naendelea kuiweka haraka sana hapa. Basi kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, waweza kujiunga ama niseme jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, na utaendelea kupata update mbalimbali, hususan pale tunapoweka video, basi unatumiwa moja kwa moja kwenye simu yako na utaweza kuchagua wewe kama uitazame ama usubiri video nyingine ambayo inahusiana na kile ambacho tunaendelea kukifuatilia, hususan katika swala zima la mzozo ambao unaendelea nchini Ukraine. Urusi hivi sasa inatarajia kulipiza kisasi kutokana na kile ambacho Ukraine wameendelea kukifanya katika taifa la Urusi. Basi tunategemea mapigo zaidi ambayo yanaweza yakafanywa na vikosi vya Urusi kutokana na pigo kubwa ambalo wamelipata hususan katika maeneo haya matatu ikiwemo daraja la Crimea, basi na hilo gari ambalo limelipuka sehemu ya ghorofa, lakini pia na mlipuko huu ambao umetokea katika maghala ya silaha ambayo yapo katika taifa la Urusi. Hivi sasa yawezekana pia kinachomkosti bwana Vladimir Putin ni kuwapokea wakimbizi wa Kiukraine. Basi huenda manyang'au mamluki wanajipitisha kama wakimbizi, mwisho wa siku wanaenda kufanya matukio kama haya ndani ya taifa la Urusi. Basi pigo hili linaendelea kumtafuna Urusi, lakini kwa sababu taarifa za kiintelijensia za huko Urusi ziko imara zaidi, basi huenda hawa watu wakapatikana. Lakini kama unavyojua ni kwamba uharibifu huu umeendelea kufanyika leo na kesho na kesho kutwa, sijui nini kitafuata, kwa sababu pia tuliona vituo vya mafuta vipata kulipuliwa. Basi haya ni matukio ambayo yanahesabika, lakini pia tulipata kuona mtoto wa bwana Vladimir Putin alipata kuuliwa baada ya kutegeshwa kombora kwenye gari ambalo lililipuka na kupoteza maisha ya mtoto wa bwana Vladimir Putin. Na mpaka sasa bado ugaidi umeendelea kuwepo katika taifa la Urusi, na sijajua bwana Vladimir Putin hivi sasa atalipiza kisasi kwa namna gani. Ni machungu kiasi mpaka mtoto Wa kiongozi Bwana Vladimir Putin amepata kuuliwa na vikosi vya Ukraine ambavyo vimeendelea kufanya ugaidi ndani ya taifa la Urusi kutokana na kwamba wamepokelewa kama wakimbizi, lakini pia kumbe wengine ni mamluki wa Ukraine. Hivyo Urusi imeendelea kupitia changamoto kubwa sana hususan katika swala zima la usalama, na hivi sasa taifa la Urusi nadhani litaanza kufanya operation kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaangalia ni wapi waliteleza, hata kuwapokea hawa ambao wameendelea kufanya mashambulizi ya kigaidi ndani ya taifa la Urusi. Lakini pia mamluki hao wameendelea kutoa taarifa za kiintelijensia za Urusi katika maeneo ambayo wanapata upenyo, basi wanapeleka taarifa hizo huko Ukraine aidha huko NATO, kwa sababu manyang'au wengi sana wa Marekani pia wamepata kupandikishwa vitani, lakini kupandikizwa huko vitani, lakini pia na hata hapo Urusi, basi tumepata kuona mbinu kama hizi zinaendelea kutendeka na madhara makubwa yameendelea kutokea katika taifa hili la Urusi. Licha ya kwamba kuna air defense, basi hivi sasa kuna ugaidi. Yaani ugaidi ni kitu ambacho kisipodhibitiwa kwa haraka zaidi, basi kinaweza kusababisha nchi ya Urusi kuingia kwenye machafuko makubwa sana, kutokana na kwamba tayari wa Ukraine wako ndani ya Urusi na wamepewa uraia, kitu ambacho kinapelekea Bwana Vladimir Putin kuanza upya operation nyingine ndani ya taifa la Urusi. Na bado pale Ukraine operation haijaisha, lakini hivi sasa operation nyingine inatakiwa kufanyika ndani ya taifa la Urusi ili kuhakikisha kwamba Urusi inaendelea kuwa salama zaidi. Na matukio kama haya ambayo yanaendelea ya kigaidi gaidi hivi ndani ya taifa la Urusi, basi yanaendelea kufanya watu wengi ambao wanaamini kwamba Urusi anaweza kaleta matokeo mazuri hususan katika swala zima la mabadiliko ya dunia katika mifumo mbalimbali ambayo imeonekana inakuwa ni kandamizi dhidi ya mataifa ambayo yako chini. Basi watu hao wanaendelea kukosa imani kuona kwamba hata taifa ambalo liko salama linaendelea kushambuliwa. Lakini watu wengi nadhani hivi sasa hawatakuwa na shaka kwa sababu Bwana Vladimir Putin huwaga anatoa ahadi za kweli. Lakini pia kiongozi wa majeshi wa huko Urusi basi ni kiongozi ambaye hacheki cheki na manyang'ao, hivyo tutegemee operation kuwasaka wote ambao wanapanga njama za kigaidi ama wanafanya njama za kigaidi, basi lazima wapatikane, kutokana na kwamba taifa la Urusi ni taifa ambalo linajiweza kweli kweli na liko makini katika kila sekta, na kama tulivyopata kuona hata ambao walishambulia daraja la Crimea walipatikana, lakini pia hivi sasa wanatafutwa ama wanatafutwa ambao wamefanya shambulizi ama wameweka mtego wa bomu ndani ya gari ambao limelipuka hapo jana, lakini pia na hawa ambao wamefanya mashambulizi katika maghala ya silaha haya ambayo tunaona moto mkubwa umezuka huko Urusi, basi tutegemee pia watapatikana hivi punde kutokana na mkono wa serikali, basi mara nyingi huwa ni mrefu, licha ya kwamba hao wa Ukraine waliokaribishwa Urusi kwa kukimbia vita huko kuonekana baadhi yao wengine bado ni mamluki, basi wameendelea kuifanya Urusi vibaya mno, kama tunavyopata kuona video hizi nadhani zinaendelea kuwaumiza watu ambao wanaitegemea Urusi katika dunia hii, hususan katika swala zima la kuleta mabadiliko katika ulimwengu, hususan katika sekta za serikali na kijeshi zaidi.
Ya kuwasaka.
Na pia Bwana Vladimir Putin kama ambavyo wengi wanaamini kwamba anaweza akasababisha kila nchi zijitegemee, lakini pia akaanzisha mfumo mpya hususan katika swala zima la mapato na mambo mengine mengi ambayo ni mazuri, kuhakikisha kwamba kila nchi inajiweza. Hivyo sasa watu ambao wanaitegemea Urusi hivi sasa wako vitani na wenyewe na wanaendelea kupambana vikali, hususa katika kuiombea Urusi ili iweze kushinda, kwa maana ikishinda basi na nchi nyingi zimeshinda, na baadhi ya mataifa pia bado yanaombea Urusi ishinde, japokuwa mengine yanajikuta yanafosiwa katika kupambana hususan kuisaidia Ukraine. Basi mioyoni mwao wengine wanawaza kuisaidia Urusi ili iweze kushinda, lakini Urusi hivi sasa iko kwenye wakati mgumu sana, ambapo nchi nyingi zinaendelea kuamini kwamba Urusi ikishinda na zenyewe zitapata kuwa huru, kwa sababu nchi nyingi zipo kwenye minyororo ambapo hawawezi kujitoa mpaka labda mataifa hayo ambayo yamewashikilia basi yaweze kushindwa dhidi ya Bwana Vladimir Putin. Na upelekwaji wa silaha pale nchini Ukraine bado unaendelea dhidi ya mataifa ambayo yanaendelea kushinikizwa na Marekani katika kupeleka silaha, na kwa maana wapo kwenye muungano huo, basi Wale ambao wana silaha za kutosha sio ombi bali ni lazima, kwa maana hiyo lazima tu wapeleke.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe.